Bwana Yesu asifiwe, mpenzi na mtazamaji wa Sibuka Television, ndugu dada mpendwa, popote pale ulipo unapotazama television hii, ni siku nyingine njema ambayo Mungu ametukirimia. Nikukaribishe tena kwa ajili ya kwenda kujifunza maneno ya Mungu katika kipindi chako kipendacho cha Misingi ya Imani. Na kama jinsi ambavyo kama ilivyo ada, mimi ni mtumishi wa Mungu Mchungaji Elisonguo Kiwelu, naenda kuletea kipindi hiki cha mafundisho kwa wakati huu. Naamini ya kwamba utaenda kubarikiwa tunapoenda kujifunza maneno ya Mungu. Lakini kabla ya kwenda kujifunza maneno ya Mungu, nipende pia kutoa shukrani za dhati kwa wote ambao wamekuwa wakipiga simu, wakituma message na kwa ajili ya ushauri, pia kwa ajili ya maombi. Na niombe Mungu akubariki sana, na naamini kwamba Mungu atakutenda mema tunapoendelea kujifunza na kukua katika eneo hilo. Mpendwa mtazamaji, basi nichukue nafasi hii kwenda kumwomba Mungu, na baada ya hapo basi tutaenda kuanza kipindi chetu kwa maombi na pia kuenda kujifunza maneno ya Mungu tena kwa siku ya leo. Niombe kwamba wakati huu unaweza kuchukua simu yako, watumie watu wawili au watatu message, unajua kwamba wanaweza kupata television au wana access ya television, waambie wakaribie tuweze kujifunza kwa pamoja. Utakuwa nawe pia umechangia mchango mkubwa sana katika kuieneza Injili au mafundisho sahihi kwa ajili ya neno la Mungu kukaa na kuwasaidia watu wa Mungu. Kwa hiyo nipende kukaribisha mpendwa mtazamaji, wakati huu basi naenda kuomba, na baada ya hapo basi unaweza kuchukua simu yako ukakaribisha watu wawili au watatu kwa ajili ya kwenda kushiriki pamoja nasi kipindi cha siku ya leo. Basi nikapate kuomba. Mwaminifu Mungu wa mbinguni, ninakushukuru na kulitukuza jina lako takatifu. Umekuwa nasi ukitutenda mema na kutupa tena kibali cha kwenda kujifunza maneno yako uzima siku ya leo. Naomba Roho Mtakatifu wako kapate kwa pamoja nasi, tukauone utukufu wako ukitenda kazi ndani yetu tena, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Baba, nimeomba nikiamini, amen. Mpendwa mtazamaji unanitazama siku ya leo, nataka nikaongee na wewe kuhusu jambo la msingi sana katika maisha ya imani. Na hili ni jambo la msingi sana kwa sababu ndipo mahali Mungu anatutaka tufike, ndipo mahali penye matunda, ndipo mahali penye mazao, ndipo mahali ambapo pana faida ya sisi kuwepo katika imani au kuwepo katika Mungu. Mpendwa mtazamaji unanitazama, ninataka nizungumze kuhusu habari ya kitu kinachoitwa ukomavu. Ukomavu tunasema maturity. Ni neno dogo sana, lakini ndicho kinachohitajika katika maisha ya mtu yeyote au katika eneo lolote, tunasema field yoyote, iwe ni katika uchumi, iwe ni katika ndoa, iwe ni katika familia, iwe ni katika huduma au jambo jingine lolote lile. Ukomavu ndio unaohitajika ili kuweza kuleta matunda tunayotamani au tunatazamia. Mpendwa mtazamaji, tukisikia neno hili ukomavu, ni kwamba tukishafahamu yafaa tukomae. Ukomavu ni nini? Tukifahamu imani, tukifahamu dini yetu, tukifahamu Ukristo wetu, tukifahamu chochote tunachokifahamu ni mwanzo tu, lakini unahitajika ukomavu ili kwamba kile unachokifahamu kiweze kuzaa matunda au kiweze kuleta matokeo tarajiwa. Na ukomavu huja kwa kupitishwa au kwa kupitia michakato mbalimbali. Kwa mfano, ili mmea uzae lazima ukomae. Mmea wote ule ili uzae matunda uyaone. Muhindi ili ule muhindi lazima uwe umekomaa. Mwembe ili ule mwembe lazima ule mti wa mwembe uwe umekomaa. Kwa hiyo kuna kupitia michakato mingi, kuna mambo mengi utakayopitia mpaka ufikie kwenye hatua hiyo tunasema hatua ya ukomavu au maturity. Ukomavu ndio hatua ambayo inaweza kutuleta mbele za Mungu kama wana. Kuna tofauti ya mtoto na mwana. Mtoto ni yule aliyezaliwa anayekuwa, lakini akishafikia hatua fulani hufanyika kuwa mwana. Maana ya kuwa mwana, maana yake anaweza akarithi au anaweza akapewa wajibu au anaweza akapewa majukumu au anaweza akapewa sehemu ya mali kwa sababu amekuwa, amekomaa, ndiye anaitwa mwana. Sasa anachokitaka kwetu Baba yetu wa mbinguni au Mungu wetu, anachokitaka kwa kila mwamini ni kukomaa. Na kinachohitajika kwako mpendwa mtazamaji ni kukomaa. Kukomaa, tunaposema kukomaa sio kukua tu, maana wako watu ambao wamekuwa miili, wamekuwa umri, lakini hawana ukomavu ndani mwao, bado ni tepetevu, bado ni tegemezi, bado ni mizigo isiyobebeka kwa sababu hawajakomaa. Ndiwe kitabu cha Wagalatia mlango ule wa 4, Paulo anazungumza maneno haya. Anasema, lakini nasema ya kuwa mrithi wakati wote awapo mtoto hana tofauti na mtumwa, angawa ni bwana wa yote, bali yu chini ya mawakili na watunzaji hata wakati uliokwisha kuamriwa na baba. Kadhalika na sisi tulipokuwa watoto tulikuwa tukitumikishwa na kawaida za kwanza za dunia. Mtume Paulo anazungumza maneno haya kwamba kama ni mrithi, huwezi kumpa mrithi mtoto wa chini ya miaka 15 au chini ya miaka 10 ukampa milioni ya pesa ukamwambia nenda nao kafanye jambo moja mbili tatu, au hii nimekupa ni ya kwako. Atafanya vituko kwa sababu bado ni mtoto. Na hiki ndicho Paulo anasema kwamba mrithi wakati wote akiwa bado ni mtoto anawekwaga chini ya mawakili, anawekwa chini ya wasimamizi watakaomsimamia mpaka akomae, mpaka aonyeshe kwamba nimekomaa kuchukua nafasi. Sasa mpendwa mtazamaji unanitazama siku ya leo, nataka nizungumze nawe sana kwa kina kuhusiana na eneo la ukomavu. Watu wengi sana wamekosa baraka za Mungu, wamekosa urithi wa kimungu, wamekosa neema ya kimungu ya kwenda kwenye hatua nyingine, sio kwa sababu Mungu anawachukia, hapana. Ni kwa sababu wanatakiwa wakue, ni kwa sababu wanatakiwa wakomae, ni kwa sababu Mungu anataka waondoke kwenye hatua ya fikra za utoto, mitazamo ya kitoto, utendaji wa kitoto, mienendo ya kitoto, ili Mungu awatumie kwa mambo makubwa. Ikiwa huwezi kuonyesha ukomavu, ikiwa huwezi kuonyesha kwamba nimekuwa, ni vigumu sana Mungu kukubariki. Ni vigumu sana Mungu kukupa mambo makubwa, kwa sababu kama mambo madogo tu yanakusumbua moyo wako, je, mambo makubwa si yatakuharibu kabisa? Kwa hiyo Mungu anazuia mambo makubwa kwako, sio kwa sababu hataki kukupa. Na usifikiri kwamba kwa sababu unaomba sana utamshawishi Mungu akupe kitu kikubwa kuliko wewe. Hapana, Mungu hashawishiki. Mungu anampa mtu kulingana na jinsi ambavyo amekomaa, kulingana na ukomavu wake. Kwa mfano, mpendwa mtazamaji, kama uwezo wako wa kumiliki biashara ni shilingi 200,000, hata ungefunga na kuomba siku 40, Mungu akubariki na milioni 10, hata kupa, kwa sababu ikiwa 200,000 umeshindwa kuimiliki, inakusumbua, inakunyima usingizi, ilikaribia itakuua. Sasa Mungu akikupa hizi, anajua kwamba atakupoteza mapema na yako mapenzi yake kwako. Anatuita tuje kwenye eneo la ukomavu. Mtumishi wa Mungu unayenisikiliza hapo leo hii, ikiwa tu kuwa na washirika 30 au 40, tayari umeshapandisha mabega juu, tayari umeshaona kwamba mimi ni mkubwa hapa mjini au hapa kijijini kwetu, tayari unadharau watumishi wengine wote, unaona kama hawajaitwa, tayari unajiona kwamba wewe ndio umefika kuliko watu wote. Mungu hawezi kukupa washirika 500, maana yake anajua kwamba akikupa washirika 500 atalipoteza kanisa pamoja na wewe. Kwa hiyo hawezi kukupa kwa sababu haujakomaa. Mungu anatutaka tuje kwenye eneo la ukomavu. Kwa sababu gani Mungu hawarithishi watoto? Au kwa sababu gani baba hawarithishi watoto? Kwa sababu mtoto hawezi kuwa mrithi, bali ni mwana tu anayeweza kuwa mrithi. Jambo jingine, kuwa mwana wa Mungu ni kukomaa katika fahamu na maisha na uzoefu mbalimbali kwa ujumla. Tunaposema wewe ni mwana wa Mungu, Yohana anasema wapenzi tu wana wa Mungu, haijadhihirishwa bado tutakavyokuwa, bali atakapodhihirishwa tutamuona jinsi alivyo. Kwa hiyo kufanyika mwana wa Mungu, anasema wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika wana. Maana kufanyika mwana kunahitaji uwezo. Uwezo huu ambao Mungu anakupa ni uwezo wa wewe kukua, kuikulia neema na kukomaa. Na bila kukua na kuikulia neema na kukomaa, ni vigumu sana kurithi vitu vya kiungu. Ni vigumu sana kurithi vitu vikubwa. Ni vigumu sana kupokea mambo makubwa, maana fikra zako, fahamu zako, uwezo wako, akili zako hazijatengenezwa kufikia hatua hiyo ya kuweza kurithi. Mpendwa mtazamaji, kuna statement moja ambayo Paulo ametumia na hii inanibariki sana hapo isoma, kwa sababu inanifundisha jambo moja la muhimu sana. Kitabu cha Wakorinto wa kwanza mlango wa 13 mstari wa 11. Wakorinto wa kwanza mlango wa 13 mstari wa 11. Biblia inasema maneno haya: nilipokuwa mtoto mchanga nalisema kama mtoto mchanga, nalifahamu kama mtoto mchanga, nalifikiri kama mtoto mchanga. Tokea hapo nilipokuwa mtu mzima nimeyabatilisha mambo ya kitoto. Paulo anakiri ya kwamba Kuna wakati ambapo alikuwa mtoto mchanga. Na tunapozungumzia uchanga huu sio ule wa kuzaliwa kwa mama yako. Achana na ule. Ule nao una prosesi zake. Na unaweza kukua kutoka kwenye ule, lakini usikue katika uchanga wa kiuchumi, usikue katika uchanga wa kihuduma, usikue katika uchanga wa maisha, usikue katika uchanga wa utendaji wa michakato ya maisha na kukimbizana hapa na pale, usikue. Kuna watu ambao wamekuwa watu wazima mwili, lakini ndani mwao hakuna utu uzima. Bado wanalizwa na mambo madogo, bado wanasuluhishwa na kusumbuliwa na vitu vinyonge vidogo vidogo, kwa sababu bado ni wachanga. Paulo anasema maneno haya, anawaambia Wakorinto, nilipokuwa mtoto mchanga nilifikiria kama mtoto mchanga. Paulo anasema kufikiri, mtoto mchanga aliyezaliwa hafikiri, hawazi lolote. Maana yake akisikia njaa analia, anapewa nyonyo. Akijisaidia analia, wanajua nepi wanatoa. Akisikia joto analia, watajua kwamba amezidiwa joto. Kwa hiyo huyo, lakini Paulo anaposema nilifikiri, ina maana uchanga anaozungumzia sio uchanga wa kitoto, bali ni uchanga katika fikra, katika mtazamo, katika mawazo, katika utendaji. Huo ndio Paulo anazungumzia katika kitabu cha Wakorinto. Mpendwa mtazamaji unanitazama, tunaposikia neno uchanga limebeba maana nyingi sana. Kuna wanandoa wachanga, tunaita ndoa changa. Yaani kuna wanandoa ambao wamekaa kwenye ndoa wana miezi 3, 4, 5, 6, 7 au mwaka au miaka miwili, bado tunaita wanandoa wachanga. Kwa sababu gani? Masuala ya ndoa hawayajui sana. Kuna wafanyabiashara, wanasema wafanyabiashara wachanga, ndio amepata kamkopo kake, anaanza kabiashara kake au ana kamtaji kake kidogo, anaanza polepole, matatizo ni mengi bado anapambana nayo. Tunaita wafanyabiashara wachanga. Lakini pia kuna kitu tunachosema huduma changa. Mtumishi wa Mungu ameenda kwenye kijiji hiki, yeye ni mwenyewe ni mgeni, kaenda kuanza huduma hapa, au kwenye mji huu yeye ni mgeni, kaanza huduma hapa, huduma yake bado haijalishi wingi wa watu walionayo, kwa sababu kipawa chaweza kuvuta watu, lakini nataka ukomavu katika inaitwa character, katika mwenendo jumla wa kila kitu, ili kanisa liweze kukaa. Kwa hiyo inawezekana likawa na watu wengi sana, lakini bado anayeliongoza ni mchanga, bado itaitwa ni kanisa changa japo lina watu wengi, kwa sababu watu wengi hawamaanishi ukomavu. Watu wengi wanamaanisha kuna walichokifuata hapo, na hicho kitu je, kitaweza kuwafanya waendelee kukaa wakishakipata? Maana kuna aliyekuja kwa ajili ya ugonjwa tu, ukitoka ataondoka. Ni ukomavu ndio unaweza kumsaidia akajifunza, akakulia neno na akakaa. Kwa hiyo tunaposema swala la uchanga ni pale ambapo fikra zetu, maana Paulo anasema nilipokuwa mtoto mchanga nilisema kama mtoto mchanga. Jambo la kwanza, unasemaje? Unazungumza nini? Maneno gani yanatoka kinywani mwako? Kwa hiyo uchanga unaanza kudhihirishwa kwa matamshi, kwa maneno. Lakini jambo jingine nasema kwamba nalifahamu kama mtoto mchanga. Tunakuja kwenye neno la ufahamu. Ufahamu wako una capacity gani? Una uwezo gani? Maana huo nao inawezekana kwamba we ni mkubwa sana, umesoma mpaka chuo kikuu kumaliza, lakini ufahamu wako bado ni mchanga. Inawezekana kwa vyeti tunaweza kuita profesa, tunaweza kuita reverend, tunaweza kukuita fulani, lakini bado kwenye eneo la kuchakata kwenye fahamu bado wewe ni mchanga. Lakini pia mpendwa mtazamaji, anasema pia nalifikiri. Kuna kufahamu na kufikiri. Kuna kufahamu na kufikiri, knowing and thinking. Alifikiri kama mtoto mchanga, kwamba anapofikiria mambo yake, mtoto mchanga hawazi consequences zitakazo kuwepo kwenye mambo ya mbeleni. Anaona kwamba hii ni fursa, ngoja nichangamkie kabla ya kukaa chini na kupiga mahesabu. Yesu akasema hakuna mtu anayejenga mnara bila kukaa chini kwanza na kupiga mahesabu, ili asije akaweka msingi ule mnara akaanza ujenzi alafu mtaji ukatika katikati watu wakamcheka. Kwa hiyo inataka ukomavu kuweza kufikiri, inataka ukomavu kuweza kupanga, inataka ukomavu pia kuweza kutenda. Lakini jambo jingine Paulo analosema ya kwamba tangia hapo, kwa hiyo maeneo haya matatu ya usemi, kwamba kuzungumza kama mchanga, nalisema kama mchanga, lakini pia kwenye eneo la ufahamu, ufahamu wako ukomae, lakini pia kwenye eneo la fikra, fikra zako zikomae. Sizungumzi, sitafundisha sana leo kwa habari ya fikra na ufahamu, tofauti zake nini, lakini nataka nizungumze kuhusu habari ya jinsi ambavyo unapaswa ukomae na ukomavu utakavyoleta matunda kwenye maisha yako. Mpendwa mtazamaji, leo hii watu wanalia na vitu ambavyo hawakupaswa kulia. Acha kulia ujinga, inatakiwa ukomae, unatakiwa ukomavu. Ni mtoto mchanga au mtoto mdogo ndiye anayetumia kilio kama means, kama njia, kama barabara yeye kupata kile anachokitaka. Kama baba nina watoto wadogo, na wale watoto wadogo kila saa tutasikia kelele, hey, hey, unapoenda unauliza kuna nini? Anasema huyu amechukua kidude changu, huyu amefanya hivi. Kwa hiyo ina maana kama wao wanasema awe kwa nini umechukua, amrudishie, kesi inaisha. Hasa ni watoto wadogo wanatumia hilo. Na leo hii kuna watoto ambao ni wadogo katika fikra, ni wadogo katika usemi, ni wadogo katika ufahamu, ambao bado wanafikiria kwamba kilio chaweza kusolve matatizo yao. Na huo ndio uchanga ambao Paulo anauzungumza mahali hapa, ya kwamba nilipokuwa katika hali hiyo nilifikiri hivyo, niliwaza hivyo, nikafahamu hivyo, lakini pia nikasema hivyo. Ila sasa anasema, ila sasa tokea hapo nilipokuwa mtu mzima, hapo alipoonyesha kwamba sasa nimekomaa, anasema nimeyabatilisha mambo ya kitoto. Mambo ya kitoto ni ya kubatilishwa, kwamba ninakataa utoto katika uchumi, ninakataa utoto katika huduma, ninakataa utoto katika ndoa, ninakataa utoto katika masuala ya familia, ninakataa utoto. Fikiria kwamba kama baba atalia, mama atalia, watoto watafanya nini? Kwa sababu inapotokea changamoto, mhubiri amesema siku ya kufanikiwa ufurahi, lakini inapotokea mambo mabaya ufikiri. Maana yake nini? Wewe ni matured, umekomaa, lazima ufikiri kwamba kutafuta solution. Kuna mahali fulani unafanya kitu inaitwa magazi juto. Maana yake kwa Kiingereza nasema body mass, kwamba lazima ufanye mahesabu kama mtu mzima aliyekomaa kwamba hili ni tatizo. Unalikubali kwanza, ndio ni tatizo. Limetokea wapi? Nani yuko nyuma yake? Hivi ni Mungu yuko nyuma ya tatizo hili? Ni mwanadamu yuko nyuma ya tatizo hili? Au ni shetani yuko nyuma ya tatizo hili? Maana kama ni Mungu yuko nyuma ya tatizo hili, niombe rehema zake na msaada wake anisaidie. Kama ni shetani yuko nyuma ya tatizo hili, Biblia inasema mpingeni mkiwa na imani thabiti. Na kama ni mwanadamu yuko nyuma ya tatizo hili, Biblia inasema jihadharini na wanadamu. Mpendwa mtazamaji unanitazama, nachotaka niseme naye ni kwamba watu wengi sana wameokoka, wanampenda Mungu, wanaenda kanisani, wanaomba, wanafunga, lakini kuomba, kufunga na kufanya mambo yote, activities zote za kidini bado hakusaidii wewe sana. Kutakusaidia kwa level ile ulionayo, lakini kutafuta kukomaa kwa kulisoma na kujifunza neno la Mungu linasema nini, ndio itabadilisha maisha yako, itabadilisha mfumo wa maombi yako, itabadilisha fikra zako, kwa kujua nini cha kusema wakati huu wa kusema. Hiyo napo kitakusaidia. Sio kila neno la kusema, Sio kila wazo la kuenda nalo, sio kila fikra ni ya kupambana nayo, kwa sababu Biblia imesema kwamba nilipokuwa mtoto mdogo niliwaza kama mtoto mdogo, nilifikiri kama mtoto mdogo, nilitenda kama mtoto mdogo, nikazungumza kama mtoto mdogo, lakini baada ya kukua ninayabatilisha mambo yote ya kitoto na kuanza kufanya kama mtu mzima. Mpendwa mtazamaji unanitazama, leo hii kuna watu ambao hawaonyeshi kukomaa. Ni mwanandoa, acha kuhama hama, acha kukimbia kimbia. Ukweli ni kwamba hakuna mwanadamu aliyekamilika 100%. Hayuko mwanamke mkamilifu 100%, hayupo mwanaume mkamilifu 100%. Wako watu leo wanaamua kabisa kuacha ndoa zao kwa sababu ya matatizo madogo sana. Madogo sana. Anakuambia kwamba anaumiza hisia zangu, ameumiza hisia zangu. Maana yake wewe hujakomaa, ndio maana unaumia. Mtu mzima akijikwaa hakaagi hapo akaanza kulia yey, yey, nini umejikwaa? Hapana, akijikwaa anaangukia pale, ananyanyuka, maana anajua kwamba kujikwaa ni sehemu ya maisha. Hata kama kidole kimetoka ukucha, anajua hii ni sehemu ya maisha, anaendelea mbele. Leo hii ulishajikwaa ukamuoa huyo mwanamke, ulishajikwaa ukaolewa na huyo mwanaume, ulishajikwaa ukaingia kwenye huo ukoo, ulishajikwaa ukaleta ukoo nyumbani kwako. Swala sio kwamba sasa kukaa hapo chini na kuanza kulia au kukimbia kwenda kutafuta aliye mkamilifu. Ndugu yangu, Acha nikwambia kwamba unayemkimbia leo utakayekutana naye, kama ulikimbia A tatizo, utakutana na tatizo B, utakutana la kwanza, utakutana lingine. Kwa hiyo kinachohitajika kwako ni kwamba ni ku keep up, kujua kwamba tayari nipo kama mwanadamu, nipo kwenye makosa ama niko eneo sahihi, ni kwamba ni mapungufu ya kibinadamu, nipambaneje nayo, niendeleje mbele katika hayo. Mpendwa mtazamaji, leo hii tuna tatizo la wanawake wanaokimbia nyumba zao, na sio wanawake tu, wako wanaume wanaokimbia nyumba zao. Kuna wamama ambao wanakuambia, ukimuuliza mume wako yuko wapi, anasema alikimbia akatuacha, akaacha mke na watoto kwa sababu alishindwa kuonyesha ukomavu. Na leo hii inawezekana ni mwanaume ambaye unanisikiliza leo hii, umekimbia watoto mahali fulani, umekimbia mke mahali fulani. Bwana anataka utubu, ukomae. Maana yake haukuagizwa na Mungu ulete matatizo duniani, bali uliagizwa ulete furaha duniani. Mapenzi ya Mungu kwako, ukishakuwa na watoto, ukishakuwa na mke, ni ulee familia ile. Ndio maana kiapo cha ndoa inasema kwamba nitakuwa nawe katika hali zote, katika changamoto uwe naye, katika shida uwe naye, katika raha uwe naye. Maana yake tangia mwanzoni ulipaswa kumwomba Mungu ipasavyo, na hata ungemwomba Mungu akupa mke, anapokupa huyo mke ana mapungufu yake, na anapokuwa yale mapungufu ni wajibu wako kwenda nayo, ya mume wako ni wajibu wako kwenda nayo, ya mke wako, kwa maana nyie wote ni wanadamu ambao tumeumbwa kwa sura na mfano wa Mungu, tuna mapungufu, tuchukuliane. Mpendwa mtazamaji, kuna watu ambao ni mabingwa wa kuhama. Nimesema acha kuhamahama makanisa, komaa. Kuna mtu ambaye hapo ulipo sasa hivi ulishasali makanisa 7 ndani ya mji mmoja, ushasali makanisa 10 ndani ya mji mmoja. Kila nabii aliyetokea akiwa anaombea ulienda kujaribu upako wake. Kila nabii aliyetokea akiombea umeshafika kwake. Akitokea mtume umeshaenda kwake. Likifunguliwa kanisa jipya wewe ndio mshirika wa kwanza, wanakupa mpaka kiti cha uzee wa kanisa, lakini hawajui kwamba wewe ni mtoto ambao unacheza mchezo wa makanisa. Kwa hiyo leo hii ushaitwa mzee wa kanisa, ukaitwa shemasi, ukaitwa kiongozi wa nini, lakini leo hii hata hapo ulipo sasa hivi umehamia juzi. Acha niseme nawe, acha kuhamahama, kwamba kanisa lile lina matatizo haya, hili lina tatizo hili, hili lina tatizo hili. Wenye matatizo ni wewe, sio makanisa, sio wachungaji, sio mashemasi, sio wazee wa kanisa. Na acha nikuambia kwamba Biblia imesema kwamba mtu anajaribiwaga na pale alipo mwenyewe. Anasema anayevunja mawe atajaribiwa na hao mawe, ataumizwa na hayo. Anayepasua miti ataumizwa na kuni hizo hizo. Kwa hiyo wewe kama wewe shida yako unakutana, unaenda kanisani, usifikiri majaribu yako yatatokea barabarani. Hayatatokea barabarani, yatatokea kanisani ili ukomae. Atakujaribu mchungaji kabisa ili ukomae. Utajaribiwa na mzee wa kanisa, ataongea mambo ambayo utaona kabisa haya sio sahihi kabisa, ili ukomae. Lakini unapohama, jaribu halikimbiwi, jaribu unapambana nalo, unalishinda. Biblia inaniambia kwamba unaondoka imani kwenda imani, utukufu kwenda utukufu. Kitakachofanya uondoke imani ulioko kwenda imani nyingine, utukufu ulioko kwenda utukufu mwingine, sio kuescape, sio kujanja, hapana. Ni pale utakapokomaa umalize phase 1 of temptation, utapanda kwenda kwenye phase 2, utaenda phase 3, utaenda phase 4, na kila unapopanda kuna promotion yake. Kama ilivyo kadri unavyoongeza elimu ndivyo na mshahara unavyokuwa mkubwa, ndivyo ilivyo kadri unavyoongeza ukomavu katika roho ndivyo na mshahara wako ulivyo mkubwa, ndivyo na reward ile thawabu yako inavyokuwa kubwa. Kwa hiyo mpendwa mtazamaji unanitazama, napenda nikuambia kwamba wewe kuhama kanisa leo hii na kesho na hama lingine, na kesho kutwa na hama lingine, huo sio ukomavu, hiyo ni utoto wa kiroho. Inatakiwa ukomae, ukue, ukomae kutokana na hilo. Lakini pia acha kukimbia kimbia nyumba. Kuna mtu ambaye kwa mwaka mmoja umehama nyumba 3. Kila unapolipa kodi ya kwanza miezi mitatu ikiisha unahama. Nyumba hii wamenisengenya, nyumba hii kuna uchawi, nyumba hii sijui kuna nini, nyumba hii choo chake kichafu, nyumba hii. Keep up. Wewe simama, fix ile tatizo. Maana yake hakuna mahali pazuri alipotengeneza mtu mwingine ili wewe ukakae. Wewe unapaswa utengeneze mazingira yako kwa ukomavu, kwamba nyumba hii wananisema tatizo la umbea linakuwa 1 2 3, kwamba tatizo hili linaanza na nani, ni kwa sababu gani, wanaongea nini. Ingia katika ulimwengu wa roho. Biblia inasema ingia chumba chako cha ndani, uombe mbele ya baba yako aonaye sirini, na baba yako aonaye sirini atakujaza. Kwa hiyo unachopaswa mpendwa mtazamaji ni kuingia chumba chako cha ndani, kumwambia Mungu, hii nyumba ina ugonjwa 1 2 3, na huu ugonjwa ni roho, maana umbea ni roho.
Uchawi ni roho, masengenyo ni roho. Nasema nafunga hii roho katika ulimwengu wa roho kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Haita operate katika nyumba hii, haita operate katika anga hili. Natakasa anga hili, nami najiweka kama kuhani wa Bwana, najiweka kama mlinzi, maana Biblia inasema kwamba walinzi hawatalala usiku na mchana. Nami naomba ulinzi wa kimungu, malaika wa Mungu wazuie kila spirit, kila roho. Unapomwomba Mungu utashangaa kila kitu kimetulia. Lakini unapokimbia, umekimbia Mbeya hapa, utaenda kukutana na msengenyaji ng'ambo ya pili. Utakimbia msengenyaji, utakutana na mchawi ng'ambo ya nne. Umekimbia mchawi, utaenda kukutana na wanaokunya hapo mlangoni kule ng'ambo ya pili. Umekimbia uchafu, utaenda kukutana na mwingine anafanya vituko haviishi duniani, kwa sababu inataka mtu aliyekomaa akemee mambo fulani fulani ili mambo yawe sawa. Mpendwa mtazamaji, acha kukimbia kimbia. Wewe mwanamke, acha kukimbia ndoa, kwamba kila mwaka una kikao kipya, kwamba umeondoka mwaka jana, wamekuja wakakaa, wazee wakakaa, oh, alinipiga, alinifanya, akashuka, akateremka, tukaongea, tukamaliza, mkarudi nyumbani. Miezi miwili mitatu tena huyo na mabegi. Oh, unajua kimesema, wifi amesema, shemeji kasema, mama yangu kasema, imekuwa hivi. Tunakaa, tunaongea, tunasuluhisha, sasa tuende kwa amani. Mwaka hujaisha, wewe tena na mabegi. Ndugu yangu, komaa, acha ujinga huo. Achana na huo ujinga kabisa. Kuwa ukomae. Mwanaume, kuwa ukomae. Vijana, kuweni na kukomaa. Mabinti, mnatakiwa mkue na kukomaa. Sio kila kitu unachokiona kinang'aa ni kizuri. Watoto ndio wanaokota vitu. Kuna lugha za watoto ambazo ninafurahia sana kusikiliza. Kuna kitu inaitwa kitu changu na kidude changu. Hasa wewe mtu wa Mungu, kama mpaka leo hii unalia na kitu changu na kidude changu, maana yake ukisikia kidude au kitu hicho, kidude na kitu havina majina, ni vikorokoro ameokota tu huko kwa sababu tu kinang'aa, au kwa sababu kina rangi nzuri, au kwa sababu tu kimefanana. Kama kitu unaweza kushika, mwenzi anakibeba hicho, anatembea nacho, atapiga kelele, amechukua kitu kidude changu, amechukua kitu changu, kwa sababu ni mtoto. Na sisi tunakupo kwa watu wazima tunalia na kuanza kuzungumza kuhusu habari ya vidude, maana yake havina shepu, havina jina. Inafika mahali kuna kitu nakifanya mpaka hata ukiulizwa ni kimekosea nini, hakuna mtu ana ujasiri wa kusema. Maana yake nyie wenyewe mnaona kwamba ni utoto huu na ujinga. Kuna wakati fulani unaenda kuongea kesi za ndoa, hakuna mtu anayeongea kwamba shida iko wapi, anasema huyu yuko hivi, huyu yuko hivi, hamna anayesema. Maana yake mnajua kwamba hata mnachokiongea ni utoto mtupu, ni ujinga mtupu. Komaa mpendwa mtazamaji, komaa. Unahitaji ukue na kukomaa. Ikiwa vitu vidogo sana, vinyonge sana, kama unaweza kugombana kwa sababu chakula kimepungua chumvi, kama unaweza kugombana kwa sababu chai imezidi sukari, kama unaweza kugombana kwa sababu si mboga za majani hazikuiva vizuri, kama unaweza kugombana kwa sababu umekula jiwe moja kwenye wali, una matatizo. Komaa, kwa sababu huo wali ulikuwa unakuwa screened na Roho Mtakatifu, ulikuwa na screen na macho ya binadamu. Mawe yako mengi kwenye mchele. Kwa hiyo kama alitoa 30 akaacha huko moja, likabakia moja kwa bahati mbaya, sio sababu ya kuvunja ndoa, sio kwa sababu ya kupiga mtu, sio kwa sababu ya kugombana, utukane watoto, utukane mama yao, utukane dada wa kazi, utukane nani. Hapana, komaa. Huo ni utoto wa kiroho, huo ni utoto wa kifikra, huo ni utoto wa kiufahamu, huo ni utoto wa maneno, kwamba baba umenguruma kweli kweli, umevimba mpaka unazira kula kwa sababu ya jiwe ulilotafuna kwenye wali. Komaa, ni utoto huo. Mpendwa mtazamaji unanitazama, nachotaka niseme naye ni kwamba acha kukimbia kimbia, acha kuhamahama, acha kazi ya kubadili biashara kila siku inapoitwa leo. Kitabu cha Yohana mlango wa 12 Biblia imesema chembe ya ngano isipoanguka ikafa hubaki hali hiyo hiyo. Nitakupa mstari huo pale mbeleni. Kwa sababu gani? Kunatakiwa kuwepo na process ya ukomavu, na hii process lazima ipitie hatua inaitwa death process, hatua ya kifo. Ile hatua ya kifo maana yake ni nini? Unapotesha mbegu yote inakaa ardhini, inaoza kabisa kama kwenda kuoza kuofa, alafu inafanya kitu cha germination, ndio inatoa ile kama ni kimche au ni kijani kinatoka au ni hiyo shoot, hebu tunaita shoot ile inatoka juu. Kwa hiyo imepitia ile process. Sasa mpendwa mtazamaji, unapoanza biashara yoyote ile, haijalishi umeanza na mtaji wa 10,000 wa laki au, lazima huo mtaji utapitia hiyo hali ya kufa.
Kwa maana ulipoingia kwenye biashara walikuambia tu ukinunua nyanya sado 1000 utaenda kuuza 2000. Na ukashangilia ukajua kwamba akili yako inakwambia hapa kuna faida ya 1000 ya haraka haraka. Unasema ngoja na mimi nikanunue, unaenda kununua hiyo kilo moja sio sado moja ya nyanya kwa shilingi 1000, ukijua kwamba ghafla nabadilisha na kuwa 2000. Time process inaanzia hapo. Tangu ulipolipia hiyo sado wanakuambia kuna gharama za ushuru wa pale uliponunua. Ukimaliza ushuru wanakuambia kuna mbebaji, au ukimaliza mbebaji kuna mpakiaji na mshushaji. Ukimaliza mpakiaji na mshushaji, ukifika kule sokoni unapotandika unatakiwa ulipe ushuru. Baada ya hapo jioni watakwambia kama mzigo wako umebakia unatakiwa ulipe ulinzi. Baada ya hapo utakuta kwamba mbona waliniambia kinunua 1000 nitapata 2000, hasa mbona nimenunua 1000? Ukija kuangalia mwisho wa siku umepata 600 au 500. Kwa hiyo unavunjika moyo. Hasa ile ndio dying process. Pale lazima uruhusu hiyo mbegu ya biashara yako ikomae kutokea hapo. Mpendwa mtazamaji, wengi wamerudi nyumbani baada hapo. Wengi walikata tamaa, mitaji ikakatika. Acha nikwambie, pale mtaji unapokatika, hapo ndipo ukomavu umejia, kwa sababu unatakiwa upige mahesabu kwamba kilichofanya ukakatika nini. Ukirekebisha cha kwanza, utarekebisha cha pili, utarekebisha cha tatu, mwisho wa siku utajikuta kwamba na wewe ni mfanyabiashara mkomavu, kwa sababu umekubali kuface problem, umekubali kuface changamoto, umekubali kupambana na hali ulionayo ili ya kwamba ukakue na kukomaa. Mpendwa mtazamaji unanitazama, acha kuhamahama madhehebu. Leo hii kuna watumishi ambao kila wakati wanapokutana na changamoto fulani mpya, badala ya kusimama na kupambana na changamoto zile, badala ya kusimama na kuendelea katika ile huduma, wanahama, asema naona kama dhehebu hili lisio zuri, naona kama uongozi wa dhehebu hili haupo sawa, naona kama fulani na fulani hayupo sawa, ngoja nihamie dhehebu nyingine. Acha nikwambia kwamba katiba zote isipokuwa Biblia tu ziliandikwa na wanadamu, na kila mmoja aliandika katiba, aliandika akiwa na utashi wake, aliandika akiwa na fikra zake, aliandika akiwa na malengo yake, aliandika akiwa na maslahi yake. Kwa hiyo ukikimbia upande huu kwa sababu ya jambo moja, utakutana lingine upande wa pili. Kwa hiyo hakuna ambayo ni kamilifu 100%. Kila mmoja ina ukamilifu wake, na kila mmoja ina udhaifu wake, na kila mmoja ina changamoto zake, na kila mmoja ina uimara wake. Kwa hiyo mpendwa mtazamaji, swala sio kukimbia. Kukimbia kutoka dhehebu moja kwenda dhehebu nyingine haijawahi kuwa suluhisho. Hata ungeanza la kwako litakuwa na matatizo tu, kwa sababu na wewe pia bado ni mwanadamu. Mpendwa, ukianguka inuka, jikung'ute, endelea mbele na safari. Pale unapokuwa umeshindwa na jambo, acha kurukaruka, kaa tulia. Biblia imesema katika Mhubiri 7:14, siku ya kufanikiwa ufurahi na siku ya mabaya ufikiri. Mungu amefanya hiyo moja kwenda sambamba na hiyo ya pili, ili mwanadamu asipate kujua neno lolote litakalo kufuata baada yake. Inapotokea siku mambo yameenda vizuri, furahi. Lakini unapoona mambo yameenda mabaya, yamekuwa mabaya, Biblia imesema ufikiri. Maana yake kaa, piga mahesabu, fikiri ni kwa sababu gani hili limetokea, nini chanzo chake, nini shida yake, nini sababu yake. Ukiweza kufahamu hayo, mpendwa mtazamaji, naamini kwamba Mungu ataenda kusaidia. Ikiwa maisha yetu twaweza kuyafananisha na mbegu, lazima kukubali mchakato wa mbegu. Ili mbegu ikomae, lazima, nasema ni lazima ikubali kupitia mchakato. Mbegu ikikaa store haitakaitoe mazao. Na watu wengi fikra zao, akili zao, maisha yao ni kama vile wameweka store. Mpendwa mtazamaji unanitazama, kuna store. Unajua shida tulio nayo sio kwa sababu tumeshazaliwa, tuko duniani, lakini kuna saa tunafika mahali haturuhusu akili zetu, haturuhusu fikra zetu ziumie hata kidogo. Nafikiri mbegu ingekuwa inazoweza kuzungumza, kuna mbegu zinazokaa ardhini muda mrefu kidogo, zingeweza zikakwambia shorba iliyoko kule ardhini. Na kule kwetu tunapootesha mahindi, kwa sababu ya ndege wanafukuaga mahindi, unapoyaotesha unakanyagia pale kabisa pale juu, kwamba fikiria ile mbegu ina uhai, maana yake ina uhai, ndio maana inatakiwa yote. Sasa umeiweka pale ardhini, alafu unashindilia kabisa na kushindilia kabisa ili ing'ang'ane kutoka. Mpendwa mtazamaji, sio kazi nyepesi. Na kama mbegu inachukua hatua hiyo, kila kitu tulicho nacho maishani mwetu ni kama mbegu.
Ndoa yoyote inachukua, mtaalamu mmoja anasema kwamba inachukua miaka 2 kwa plastiki tuliovaa iweze kupukutika na jua na hali ya hewa. Kwa hiyo kwa lugha nyingine ni kwamba mke unayenisikiliza au mwanaume unayenisikiliza, itachukua miaka 2 kwa hiyo ndoa kuweza kuonekana kwamba sasa ile picha halisi ya ndoa. Hizi nyingine za mwanzoni, za sherehe, za harusi, za kuvaa sare, kutembea meshikana mkono barabarani, zote hizo ni jambo zuri pia, ni jambo la baraka pia, lakini kumjua mtu halisi, kumjua mwanaume halisi uliye naye, kumjua mwanamke halisi uliye naye, itachukua muda. Sasa ule muda ukishaisha, unakutana na mtu halisi. Unapokutana na yule mtu halisi, kuna saa sasa hii ndoa ni kama mbegu, inapita mahali pagumu pa kukanyagwa, inapita mahali pagumu pa kuumizwa, inapita mahali pagumu. Hapo hakuna cha mama, hakuna baba, hakuna cha mshenga, hakuna cha nani, ni wewe na yeye peke yake. Mnagombana, alafu kisha maliza mnakaa, mnafanya kitu cha magazi juto, mnaamua kurekebisha ili muendelee. Lakini wengi wakishafikia hatua hiyo, ndio hapo anafika mahali wanakimbia, anakimbia majaribu, anasema kumbe sikujua anakoroma akilala usiku, kumbe sikujuaga kwamba anakojoa kitandani, kumbe sikujua kwamba ana matatizo 1 2 3, kumbe sikujua kwamba alikuwa ni mchoyo, alikuwa ananipa tu hela wakati wa uchumba ili kuteka moyo wangu, kumbe akipika analiaga chakula jikoni, sikujuaga, kumbe ni mchafu namna hii, kumbe iko tatizo 1 2 3. Hayo matatizo yote ni matatizo ya kibinadamu ambayo yaweza kusuluhishwa kwa wale waliokubali ile mbegu ipitie kwenye mchakato. Baada hapo watakuwa wakiendelea katika neema ya Mungu. Mpendwa mtazamaji, nikwambia kwamba baraka zinaanza kushuka kwenye ndoa ile, kwa sababu unapoona tunaishi au unapoona wanandoa wanaishi, sio kwa sababu hawana matatizo, ni kwa sababu wamekubali kuyabeba matatizo yao. Yesu akasema mtu yeyote akitaka kunifuata ajikane, alafu ayabebe, abebe msalaba wake. Maana yake abebe matatizo yake kila siku anifuate. Wako watu ambao wanafuata Yesu na matatizo yao. Ndio maana tunang'aa ndani ya Yesu, kwa sababu tumekubali sisi tu dhaifu, yeye ana nguvu. Ndio maana akamwambia Paulo, uweza wangu hudhihirika katika udhaifu wako. Ukimruhusu Bwana adhihirike katika udhaifu wako, mpendwa mtazamaji, utaziona baraka za Mungu kwa jinsi ya pekee na ya ajabu mno. Kitabu kile cha Yohana 12 mstari wa 24 anasema, amin amin nawaambia, chembe ya ngano isipoanguka katika nchi ikafa, hukaa hali hiyo hiyo peke yake, bali ikifa hutoa mazao mengi. Unataka biashara yako izae mazao mengi, mpendwa mtazamaji, ruhusu ife. Usikimbie wakati wa kufa, usikimbie biashara, usikimbie hiyo ndoa, usikimbie huduma, usikimbie hilo kanisa, usikimbie hilo dhehebu, usikimbie hiyo nyumba. Simama na Mungu ili Mungu akukomaze. Kama Bwana hajakuambia ondoka, kama Bwana hajakuambia acha, kama Bwana hajakuambia nenda, ndugu yangu, kaa na umgoje Bwana. Biblia inasema wale wamngojao Bwana watatiwa nguvu mpya. Anasema wataenda kwa miguu wala hawatachoka, watapaa juu kwa mbawa kama tai. Kwa sababu gani? Wamemgoja yeye awawezeshaye na kuwatia nguvu. Ikiwa maisha yetu twaweza kuyafananisha basi na mbegu, biashara yetu twaweza kuifananisha na mbegu. Ikiwa Biblia inasema mahali fulani, Paulo anasema kwamba kama mkulima anavyovumilia mazao yaliyo ya thamani kwake, na sisi tukiweza kuvumilia chochote tulicho nacho, kwamba naamini ya kwamba kanisa hili litakuwa, naamini ya kwamba huduma hii itakuwa, naamini ya kwamba uimbaji huu utakuwa, ninaamini ya kwamba kazi hii itakuwa, naamini ya kwamba ofisi yangu itakuwa, ninaamini ya kwamba kama ni kazi ya mikono yangu au ni biashara yangu itakuwa, kutoka utukufu kwenda utukufu. Maana yake unapotaka kuwa mkomavu, lazima utafute vigezo na masharti, utafute mambo ya kukusaidia kuweza kufanya kile unachotamani kufanya kikue. Mpendwa mtazamaji unanitazama wakati huu, nataka nikutie moyo ya kwamba chochote kile, chanzo kimoja au chanzo kimoja hapo cha mkwamo katika maisha, chanzo kimoja hapo cha mkwamo katika ndoa, chanzo kimoja hapo cha mkwamo katika huduma ni pale ambapo watu wengi wanafikiria kwamba tunasema wana mawazo ya mbuzi. Unajua mbuzi anaweza kwenda machungani asubuhi na akarudi jioni akaanza kula sabuni za watu, anapita akiokota vitu kwa watu na kila mahali anapita huku na huku, kwa sababu toka asubuhi alipoenda machungani haja concentrate, Hakufocus kwenye kile ambacho atakiwa afanye, kwamba nimeletwa hapa kwa ajili ya kula. Lakini mawazo ya mbuzi yanakuwa hivi, kila anaponyanyua kichwa juu, akili yake inamwambia yale majani pale ni mazuri zaidi kuliko haya hapa. Kwa hiyo anakimbia mpaka pale alipoyaona. Akifika pale, kwa sababu yamekuwa karibu, unakuta kwamba kumbe ni macho yake yalimdanganya. Kwa hiyo kama macho yake yalimdanganya, basi unakuta anakimbia kutwa nzima mpaka jioni hajashiba. Lakini kondoo anainama chini, yawe ya kijani yasiyo ya kijani, anakula, na wakati wa kurudi nyumbani anarudi akiwa ameshiba. Mpendwa mtazamaji unanitazama, ukiwa na mawazo kama ya mbuzi utakimbia sana. Na acha nikwambia kwamba unakimbia mpaka unazeeka, na Mungu hazeeki, wewe ndio unayezeeka. Focus, komaa, onyesha ukomavu kwenye huduma unayoifanya. Kama ni kuomba, omba kama mkomavu. Kama ni kufundisha, fundisha kikomavu. Kama ni kuhubiri, hubiri kikomavu. Kama ni kuombea watu, waombee kikomavu. Kama ni kusaidia, saidia kikomavu. Acha kukimbia kimbia. Kila mahali wanakufahamu, wanakuita ni mchungaji, mtumishi wa Mungu, lakini huna cha kuonyesha, kwa sababu toka mwaka wa sijui wa 50 unakimbiaga, toka mwaka wa 90 unakimbiaga, umeshafungua makanisa zaidi ya 10, hamna lilosimama hata mmoja, unakimbia. Ushafungua biashara ya nyanya upo, ya mandazi upo, ya nane upo, hakuna iliyosimama hata mmoja, kwa sababu haujakomaa. Kumbuka, kila mbegu inapopita ina hatua ya kufa, na baada ya kufa ile mbegu huwa inaota. Ikishaota pia kuna wakati wa kusubiri mazao. Huu wakati ni wakati unatakiwa uwe mvumilivu, wakati unaipalilia, unaiwekea mbolea, unalinda ndege, unalinda wadudu, kwa sababu baada ya muda fulani ikishakomaa kuna matunda yako pale. Mpendwa mtazamaji unanitazama jioni ya leo na siku ya leo, nataka nikutie moyo kwamba kuna uwezekano wa wewe kukomaa tena kwa jina la Yesu. Kuna uwezekano wa wewe kukua kutoka hatua ulioko kwenda kwenye hatua nyingine kwa jina la Yesu. Kwa hiyo kila mmoja wetu ana mbegu. Wewe pia una mbegu. Mwingine amepewa mbegu ya biashara, mwingine amepewa mbegu ya huduma, mwingine mbegu yake kwenye ndoa, mwingine mbegu kwenye familia, mwingine iko kwenye ofisi. Lakini neno la Mungu linasema kwamba atakayevumilia hadi mwisho. Unatakiwa uvumilie, mpendwa mtazamaji. Ukisoma kwenye kitabu cha Yakobo 5:7 anasema, kwa hiyo ndugu, vumilieni hata kuja kwake Bwana. Tazama, mkulima hungoja mazao ya nchi yaliyo ya thamani, huvumilia kwa ajili yake hata atakapopata mavuno ya kwanza na ya mwisho. Leo hii kuna mavuno ya kwanza kwako, na leo pia kuna mavuno ya mwisho kwako. Sijajua uko kwenye hatua gani, lakini ukomavu ndio utakao kusaidia mpendwa mtazamaji kupokea mavuno. Napotaka nikaombe pamoja nawe, Mungu anataka afanye kazi na akili yako, lakini akili ambayo Mungu anaitaka, ukisoma kwenye Waebrania anasema ni akili iliyozoezwa. Iliyozoezwa ina maana kuna uzoefu Mungu anataka kwako, kwamba inapokuja mwenye pepo, anapokuja una uzoefu wa kujua pepo. Anapokuja mtu wa mfanyabiashara anajua kwamba huyu ni mnunuzi na huyu ni msumbufu, kwa sababu ana uzoefu katika biashara. Kwenye ofisi unajua kwamba huyu ni mtu aliyekuja na anamaanisha ama hamaanishi, kwa sababu una uzoefu katika eneo hilo. Mungu anataka ukomae, na ukomavu huja kwa kutulia. Ukomavu huja kwa utulivu. Ukitulia mbele za Mungu atakupa ukomaa. Jifunze, jitahidi kusoma vitabu, jitahidi kusoma na kujifunza neno la Mungu, jitahidi kuomba maombi ya ukomavu, jitahidi kujifunza kwa waliokutangulia, kwamba kama umefika kwenye kijiji fulani, kabla ya kupiga kelele yoyote kwamba mimi nafungua biashara mahali hapa na nini, hebu kaulizie yale maduka mengine yaliyoko pale yanafanyaje biashara kwanza. Nenda kafanye utafiti kwanza. Ukimaliza anza kwa taratibu, kwa sababu kukua kunataka mchakato hatua kwa hatua. Mpendwa mtazamaji unanitazama, Mungu anataka ukomae. Hiyo ndoa yako anataka ikomae, hiyo biashara yako anataka ikomae, kila eneo la maisha yako Mungu anataka likomae. Jioni ya leo Mungu akubariki sana. Tunapoendelea kukomaa, nami utaenda kuona wema wa Bwana. Naomba nikaombe kwa ajili yako. Kuna watu ambao wanaona kwamba wana shida na shida imetokana na kutokomaa, lakini leo Mungu anaachilia neema juu yako ya kukomaa. Hiyo ndoa haitasumbua tena unapoenda kuonyesha ukomavu. Hiyo biashara haitakutesa tena unapoenda kuonyesha ukomavu. Hiyo kazi haitakusumbua tena unapoenda kuonyesha ukomavu.
Naamini Mungu ataachilia wema wake juu ya maisha yako. Baba, asante kwa ajili ya mwanamke huyu anayenisikiliza. Asante kwa ajili ya mwanaume huyu. Asante kwa ajili ya wanandoa hawa. Asante kwa kazi yako ya msalaba, ili ya kwamba kila mmoja asipotee bali awe na uzima wa milele. Asante kwa ajili ya kila mmoja aliyetazama neno hili. E Bwana, naomba neema ya ukomavu. Biashara hiyo inayosumbua isisumbue tena kwa jina la Yesu. Kazi hiyo inayosumbua isisumbue tena kwa jina la Yesu. Ndoa hiyo inayosumbua isumbue tena kwa jina la Yesu. Huduma hiyo ambayo imekuwa ni mzigo na mateso isitese tena kwa jina la Yesu. Naomba kukomaa kwa mtumishi wako huyo. Naomba ukomavu wa nafsi, ukomavu wa mwili, ukomavu wa roho, ukomavu wa fikra, ukomavu wa kimtazamo ukawepo juu yao kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Neno lako linasema Bwana, unataka wale watu ambao akili zao kwa kutumiwa zimezoezwa. Naomba akili za mtu zikapate kuzoezwa kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Wabariki basi usiku wa leo, acha neema yako apate kuwa juu yao, na baraka yako inayotajirisha isiyochanganya huzuni ndani mwake ikapate kuwa juu yao, ewe Bwana, kuwatenda mema. Kwa jina la Yesu ninawabariki kazi hiyo, nabariki ndoa hiyo, nabariki kanisa hilo, nabariki huduma hiyo. Utukufu wako apate kung'aa kwenye maisha yao, na uwezo wako wa kiungu apate kuadhirika kwenye maisha yao, katika jina la Yesu aliye Bwana Mwokozi nimeomba nikiamini, amen. Mpendwa mtazamaji, endelea kukomaa katika uchumi, ukomae katika ndoa, ukomae katika kazi, ukomae katika huduma, na Mungu wa mbinguni akubariki. Ni mimi Elisonguo Benjamin Kiwelu, mchungaji wa kanisa la EAGT Nazareti Bomang'ombe na mwalimu wa chuo cha Biblia cha Kanda ya Kaskazini. Mungu akubariki sana, tuendelee kuwasiliana, endelea kubarikiwa katika jina la Yesu. Amen.
EAGT.